Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tutajifunza jinsi ya kusuka mabutu ya rasta yanayofahamika kwa jina la Bob Style. Naomba ufuatilie video hii mwanzo mpaka mwisho ili nawe uweze kusuka kama hivi. Tunaanza. Utaanza kwa kukata kabutu kako ambako unataka kukasuka. Ukubwa ni kulingana na wewe upendavyo, na aina ya kukata pia ni upendeleo wako, ila namna ya kusuka ndo naomba unitazame hapa ninavyofanya. Ninatakiwa pia niwe na karasta kangu ambako nimeshakatenga, kasiwe kakubwa sana, uwe umelinganisha na ukubwa wa rasta. Alafu nitaikata mara mbili, kadogo na kubwa kidogo. Aka kadogo nitakarefusha, yani nitahakikisha hailingani, na hii kubwa kubwa nitailinganisha. Lengo la hii kutokuilinganisha ni kwa sababu yenyewe ndio itatumika kuzungusha chini kipindi unaanza kusuka. Kwa hiyo ukizilinganisha itakufanya baadaye nywele zitapishana. Pia unatakiwa uwe na jeli yako. Utapaka jeli yako kwenye nywele yako, hichi kibutu ulichokikata utapaka kama ninavyofanya hapa kwa kuzungusha kile kibutu. Kama una nywele ambazo hazina dawa, utatumia mafuta ya mgando kupaka. Lengo la kusuka kwa kutumia jeli ni ili nywele ipendeze, iwe na muonekano mzuri sana. Nywele yako sasa hii ya rasta utakuja kuiweka hapa kwenye hii ambayo ni ya kwako halisi. Jinsi ya kuiweka nitazame ninavyoiweka, wengi wanakosea hapa. Utaigandamiza kabisa mpaka mwisho, alafu hii ambayo moja uliilefusha ndiyo itatumika kuzungusha. Utazungusha mara ya kwanza, ya pili, unaweza ukazungusha mara tatu au mara mbili tu, lakini usivuke mara nne, itakutengenezea unene ambao sio mzuri. Kisha utaanza kusuka. Utasuka vizuri kibutu chako bila haraka. Na kipindi unasuka hichi kibutu chako, zingatia kisivuke kwenye mabega. Kama nywele yako ni ndefu sana, unaweza ukaikunja, na kama ni ina urefu tu wa kawaida, fikisha kwenye mabega. Ndo maana ya bob style. Alafu huku mwisho sasa utatoa kanywele kadogo na kisha utakafunga. Lengo la kufunga ni kwa sababu baadaye tutakata hizi nywele. Utakapozikata kama haujafunga zitafumuka. Kwa uhakika zaidi nimefunga mara mbili kiasi cha kwamba nywele yangu haitafumuka. Namna hiyo kibutu changu ni kizuri na kimenyooka. Narudia kwa wewe ambaye haujaelewa, narudia nywele ya mbele ili uweze kuelewa vizuri. Nitakata kabutu ambako nataka kukasuka, na mimi mikato yangu hapa natumia mkato wa mwezi, yani nakata kama nakata kamba la mwezi. Kuna wengine wanakata viboksi, nayo ni sawa, yani ile pembe nne. Kuna wengine wanakata nyota, ni sawa, ila mimi hapa naona hii ndo njia rahisi. Nikishakata, hatua inayofuata nitapaka jeli. Nitapaka jeli kulingana na kale kabutu kangu kote, yani nitakapaka jeli huku chini pote kama ninavyofanya hapa. Sitapaka juu, napaka tu chini. Na ukumbuke ukisuka nywele za kutumia jeli usikae nazo zaidi ya wiki moja, kwa sababu zitakusumbua, zitakuwa zinawasha na pia utaziharibu. Ukizidisha wiki moja unaweza ukapelekea nywele zako kukatika. Halafu sasa nitakuwa na hii rasta ambayo nimeitenga kadogo na kakubwa. Kadogo nitakarefusha, alafu kakubwa aka katakuwa sawa sawa. Nitaingizia kwenye rasta. Ukishahakikisha umeingizia rasta yako, sasa unaenda kusuka. Utabana zile ambazo ziko mbili ambazo zilikuwa zimelingana, alafu hii ambayo uliirefusha ndio inatumika kuzungusha. Utazungusha mara ya kwanza, utazungusha mara ya pili, alafu sasa utakuja kuingizia hapa kama ninavyofanya. Unaingizia kwenye zile ambazo ulizishika na nywele. Utaanza kusuka kibutu chako. Kama hujaelewa maelezo nayo yaongea, naomba uangalie video na hakika utajifunza kitu. Utasuka kibutu chako mpaka usawa wa bega. Sasa kwa kuwa ulishasuka kibutu cha kwanza, hichi cha pili na vinavyofuatia vyote vitalingana kutokana na ule usawa wa kibutu cha kwanza. Ulinganishie kibutu cha kwanza. Alafu ukishafika mwishoni unachomoa kanywele kadogo unafunga. Na namna ya kufunga ni kama hivi ninavyofanya. Kwa kama hujanielewa kwenye haya mabutu yote mawili, narudia tena kwa ajili yako. Naamini kwenye hili utaelewa na wewe utapata mwanga namna gani ya kusuka. Unaanza kwa kukata kabutu ambako unataka kukashughulikia. Usiwe na haraka kipindi unasuka hizi nywele. Alafu hakikisha mstari wako umenyooka, kisha utachana. Kwa mimi hapa nilikuwa sijakanyosha kamstari vizuri, hivyo nitakanyoosha. Na huo natumia chanuo la mbao kwa sababu lenyewe linafanya nywele mistari inanyooka, yani linafanya mistari inanyooka, inaonekana vizuri. Nikishanyoosha nywele yangu hapo, hizi zingine nitazibana ili zisinichanganye. Halafu sasa hii ambayo nakuja kuisuka nitaipaka jeli. Nitapaka jeli kibutu chote kwa kuzunguka. Hizi nywele unazosuka kwa kupaka jeli, japo utakaa nazo kidogo kama wiki tu, lakini zinang'aa sana, yani ni nzuri sana. Utapaka jeli yako vizuri, kisha ile rasta yako sasa unaichukua. Nitazame hapa hapa, wengi ndio wanakosea. Yani pale ambapo kuna maungio uliunganisha ndio unaanza kuzungushia hapo hapo. Hakikisha isilegelege. Utazungusha mara ya kwanza, ya pili, unaweza ukaenda hadi na mara ya tatu, lakini usivuke mara nne zikawa nene nene, zitakusumbua, muonekano hautakuwa mzuri. Kisha unaingizia hapa katikati. Unaniona ninavyofanya hapa, tafadhali fanya kama mimi. Nitasuka kibutu changu.
na muonekano utakuwa mzuri sana. Naomba ukiwa unasuka hichi kibutu hakikisha kisipindepinde, uwe umekinyoosha, kwa sababu hivi ni vibobu, vinatakiwa mabutu yake yawe yamenyooka, yasiwe yanapindapinda. Kinachosababisha pia kupinda nywele ni kuchota kanywele kadogo tofauti na ukubwa wa nywele yako. Kwa hiyo uwe unachota rasta kubwa kubwa kidogo. Ukifika mwisho utafunga nywele yako, utalinganisha kama imefika imelingana na zile zingine, alafu utafunga. Utafunga kama ninavyofanya hapa, na kwa uhakika zaidi unatakiwa ufunge mara mbili. Naamini hapa umeelewa. Utasuka nywele zote zilizobakia, na kama hapa ndio muonekano wangu umekuwa hivi. Alafu nitaanza kukata nywele zangu. Kipindi unaendelea kukata nywele zako, naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe ili kunipa nguvu mimi kukuletea video nyingi kama hizi. Na ukiwa umeshamaliza kukata nywele zako hapo, kama una vibanio kama una viurembo utaweka kwenye nywele zako ili uje kuchoma. Unaweka viurembo baada ya kukata nywele zako ili ukija kuchoma zipate muonekano mzuri zaidi. Na cha kuzingatia, ukiwa unachoma nywele zako hakikisha umeweka kitu shingoni, kama ni kanga, taulo au kitu chochote kizito, ili nywele zisije zikakuunguza. Alafu unapochoma uwe na maji, uwe unashika maji mkononi kwa ajili ukiwa unazima hii nywele yako ikusaidie usiungue. Na unapokuwa unachoma nywele yako, kama umeweka viurembo, hakikisha unabananisha kiurembo na rasta ili baadaye visije vikatoka. Utachoma nywele zote na huu ndio utakuwa muonekano wako wa mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wapendeze kama wewe. Asanteni na kwaherini.